Kufuatia changamoto ya ukosefu wa maji iliyokuwa inawakabili wanafunzi wa shule ya wasichana sekondari Msalato jijini Dodoma, umoja wa wanafunzi wa zamani waliohitimu masomo shuleni hapo wamekabidhi kisima cha maji chenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26.
Na mwingine ni Betty Madili kwa kutuwezesha kuwa na vyombo vya habari.
Hiyo ni sauti ya Bi Kathleen Stefao ambaye ndiyo mwenyekiti wa umoja huo na ni mwanafunzi wa zamani aliyehitimu masomo katika shule ya wasichana Msalato jijini Dodoma, akitoa pongezi zake kwa Bi Betty Madili almaarufu kwa jina la Mama G ambaye ameshiriki na wenzake kwa kiasi kikubwa kufanikisha jambo hili. Ninayekuletea masimulizi haya, jina langu ni Josephine Kaponya. Twende sambamba mpaka tamati. Makabidhiano hayo yamefanyika baina ya umoja wa wanafunzi hao na uongozi wa shule hiyo mkoani Dodoma, ikiwa ni kuleta hamasa kwa wanafunzi waliopo na wanaoendelea kujiunga na shule hiyo. Akisoma risala kuhusu historia ya wanafunzi waliosoma shule ya sekondari ya wasichana Msalato mbele ya mgeni rasmi Bi Stella Manda, anasema kuwa walijifunza mengi ikiwemo ukarimu na umoja baada ya walimu kuvaa uzazi kutoka kwao.
Kuna story moja kwa mfano ambayo inaonyesha jinsi ambavyo walimu waliuvaa uzazi. Yaani waliuvaa uzazi, jinsi walivyokuwa wanatutreat. Kuna mtu alisema labda kwa kuwa walikuwa wazungu au sijui vipi, lakini walimu wote wazungu na Waafrika waliuvaa uzazi.
Hapa Bi Stella Manda anaeleza kauli mbiu ya shule hiyo huku akieleza mafanikio ya wanafunzi waliofanikiwa zaidi na kufika ngazi za kimataifa, lakini pia anazungumzia ushiriki wao katika kujitolea kwa jamii iliyokuwa ikiwazunguka hapo zamani.
Hizo ni nani mbili ambazo sidhani kama zilijitokeza, lakini kitu kingine cha ujumla tu tunasema kwamba kauli mbiu ya hii shule tulipokuwa hapa ilikuwa inaitwa By My Spirit. By My Spirit ni kauli ambayo kwa kweli ilitujenga sana kiimani bila kuzingatia dini, kiasi kwamba sasa hivi tuna watu ambao wamejikita katika imani, lakini pia hata tuna mwenzetu mmoja ambaye kwa sasa hivi yeye alishahamia Marekani, lakini ni mhubiri mkubwa na ni mhubiri wa kimataifa, Dada Niku Kyungu, nadhani tunamkumbuka nani wa zamani. Yeye sasa hivi ni mhubiri wa kimataifa, ana interact na marais wa nchi katika upande wa imani. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri tulitoka nacho Msalato. Lakini kitu kingine ilikuwa ni ratiba jumuishi. Nadhani mmegundua wote hapa, kila mtu alikuwa anazungumzia nimefanya sports hizi, nimefanya sports, kila mtu. Msalato wakati huo kulikuwa na master timetable ya kila mtu alikuwa anacheza michezo yote. Unavyoona hawa wote, dada Asnat atacheza, anaweza akacheza volleyball, mwingine anaweza kucheza basket. Lazima ilikuwa tucheze michezo yote. Lakini tunasema kwamba michezo kwa ujumla inafundisha nini? Michezo tulikuja tukajiona, na nadhani mmeona kutokana na hadithi ni kwamba zimetufundisha vitu kama kujiamini. Kwa hiyo michezo ilitufundisha kujiamini, kujitegemea, ilitufundisha mambo ya teamwork, yani kufanya kazi kwa pamoja, ilitufundisha kuvumiliana, kuvumilia vitu vingi. Unajua, unaweza ukaona michezo kama ni michezo, lakini kumbe inajenga watu. Ndugu mgeni rasmi, na kitu kingine ambacho tulikigundua ni kwamba walimu walitekeleza sana vizuri sana ratiba ya taaluma, yani academic curriculum, na ndio maana sitaki kusema, nataka tu kurefer kwenye akaunti za wenzangu wote walioko hapa. Mmeona ile curriculum kwa sababu ilizingatiwa vizuri, tumepata wahasibu, tumepata watu wa kila aina ambao ni wazuri, watu wa kilimo ambao ni wazuri sana, kwa sababu walizingatia sana katika hiyo academic ya curriculum pia. Ndugu mgeni rasmi, kama kikundi pia tumegundua kwamba ile curriculum na mazingira ya Msalato yalitufanya tuweze kuishi bila kuzingatia tofauti zetu, bila kuzingatia tofauti za kidini, bila kuzingatia tofauti za kikabila. Na unlike sasa hivi wakati sisi tunasoma makabila yalikuwa yako identified sana. Unajua sasa hivi kuna kuoana sana, kumekuwa na kuoana sana. Kwa hiyo product ya watoto hao labda hawana, yani hawajiidentify na ukabila kama enzi zetu. Sisi kwetu ukija kabisa unajua kuna Wanyiramba, kuna wa kutoka Kigoma, kuna Wasukuma, lakini tuliishi vizuri kabisa katika mazingira ya Msalato. Ndugu mgeni rasmi, kitu kingine ambacho tumekiona Ni kwamba spirit ya kujitolea, tulifundishwa spirit ya kujitolea, voluntarism, kuvolunteer. Lakini pia tulijitolea ile ikulu ya mwanzo ile ya Chamwino. Sawa? Sisi wa mwaka 71 tulibeba kabisa maji na mchanga kufanya, I mean, kujenga ile ikulu pamoja na wanajeshi wa JKT Makutupora. Hivyo vitu tuliviona kama ni outing, lakini baadaye kumbe vimetufundisha kustahimili na kuwa multi-purpose. Ndugu mgeni rasmi, kitu kingine ambacho sisi kama wanakikundi kwa pamoja tulichokifanya, na kwa kweli ninaruka mambo mengi sana, ni kwamba tulikwenda kwenye mapendekezo. Na katika mapendekezo tumetoa kwa mfano mapendekezo kwa ajili ya wazazi, shule na mamlaka za elimu. Naomba hizi nizisome haraka haraka. Kwa upande wa wazazi tumesema hivi: kwa kuwa mfumo dume bado upo, wazazi wawajengee watoto wa kike na wa kiume mazingira ya kisaikolojia na kadhalika, wasichana waweze kushiriki katika kutimiza zile ndoto zao. Wazazi nao wana role ya kuplay hapo. Lakini pia wahakikishe wakati wa malezi watoto wa kike wanafahamu jinsi ya kujiamini wao na kuweza kujikinga dhidi ya ndoa za utotoni na ndoa na mimba za utotoni.
Sanjari na hayo, Bi Stella Manda anaeleza jinsi ambavyo umoja huo waliweza kuungana na kuwa wamoja ili kutimiza azma ya kuchimba kisima baada ya kuambiwa na uongozi wa shule kuwa hiyo ndiyo changamoto kubwa inayowakabili wanafunzi kwa sasa. Na sasa tukaelekea kunako kisima kilipochimbwa tukiongozwa na mwenyekiti wa mradi huo Bi Fatma Mwinyi, na hapa anasema licha ya umoja huo kufanikisha utekelezaji wa mradi huo, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya umeme ili kufanikisha usambazaji wa huduma ya maji shuleni hapo.
Urefu wa kisima huu ni mita kwenda chini 225. Ni mbali sana, kama labda kutoka hapa mpaka kule mbele. Tumeenda chini mita 100 ndio tukapiga mwamba. Alafu tukenda mwamba tukaupiga mpaka mita 100 nyingine zikawa 200, maji yakawa yanatoka kidogo kufika chini kwenye 10, 15, 20, 25 maji yakaruka. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa tumeyapata maji, tena maji masafi, sio ya kwenye ardhi, ni ya kwenye miamba. Na imetugharimu mpaka hapa tulipofika, bado hatujaunga umeme, kupeleka umeme kule wa phase 3. Sasa hivi tunatumia generator. Umeme tunao nani, gharama za kuunga umeme zinatakiwa, alafu na gharama za pipe kupeleka maji mpaka kwenye tanki. Alafu hizo tanki nafikiri tangu sisi tuko hapa, na tanki lenyewe ni la zege, kwa hiyo linavuja, nani, zege imebanduka banduka na nondo zimekuwa na nani na nini rust. Watakao kunywa haya maji ni zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo tanki linatakiwa tanki jipya, alafu na hivyo vitu vidogo vidogo vya kuungia na umeme na nini. Alafu pia inatakiwa tucheki reticulation, manake upelekaji wa maji mabwenini, vyooni, kwenye maabara, madarasani na kadhalika. Thamani tuliotumia kujenga hili na nini milioni 26, na bado tunahitaji kama milioni 15 ya kusambaza hayo maji kwa tangi liliopo, kama tutaweza kulikarabati. Kama hatuwezi, itatugharimu zaidi kujenga tangi jipya. Na tulikuwa tumependekeza kujenga tangi la Braithwaite, ni lile galvanized iron tank, maanake ndio matanki ya kisiku hizi. Kwenye mradi kama huu wa shule mkubwa, lile tanki la nani la zege halifai sana. Kwa hiyo ndio tunapendekeza, na hiyo gharama yake bado hatujaijua, lakini mwanzo kabisa tunahitaji kitu kama milioni 15 kumalizia hivi vidogo vidogo, alafu tutaangalia tanki itakuwa phase ya pili ya mradi wetu. Sijui kama watapenda tutangaze, lakini wametusaidia kifedha, kimawazo, Na kama Mheshimiwa Mavunde ametusukuma mbele kwenye mchango tuliotoa, yeye ametusukuma mbele pamoja na nani Mariam Ditopile, Mboni nani Mhaji Muhita na pia nani mwenyekiti wetu wa bodi ametusaidia sana kimawazo na kufanya uchaguzi tufanye mradi gani.
Naye makamu mwenyekiti wa bodi ya shule ya wasichana Msalato Luteni Kanali Wilfred Mkojera akaeleza kufurahishwa na umoja wa wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kufanya jambo la maana na la kufurahisha la kuwapatia kisima, hali ambayo itaondoa adha kwa wanafunzi na kuwafanya wajikite zaidi katika masomo yao badala ya kuwaza namna ya kupata maji kutoka umbali mrefu.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wanafunzi wa zamani kwa usaidizi wenu mkubwa katika kufanikisha mradi huu. Ndugu wageni mliopo, uchimbaji wa kisima sio jambo dogo. Hivyo nipongeze juhudi zenu katika kutafuta mkandarasi, malipo ya upimaji wa eneo, zoezi la kuchimba kisima, ununuzi wa vifaa pamoja na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya uwezeshaji wa kupata maji haya. Kwa ujumla, fedha nyingi zimetumika kufanikisha jukumu hilo kwa ajili ya afya bora na ustawi wa wanafunzi wetu, kwani watapata maji safi salama ambapo yatawawezesha kuzingatia masomo yao bila wasiwasi na uhaba wa maji au hofu ya magonjwa yanaweza kuwapata kutokana na ukosefu wa maji. Napenda nirudi upande wa shule, nitoe shukrani zangu za pekee kwa uongozi wetu wa shule ya wasichana Msalato ambao wameunga mkono mradi huu tangu mwanzo kwa juhudi katika kusimamia kuratibu mradi huu wenye thamani kubwa, sambamba na majukumu walionayo walimu wetu katika kuwafundisha wanafunzi wetu, lakini wamejitoa katika namna pekee kufanikisha hili. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru wanafunzi wa zamani. Napenda niongelee nyie kwa sababu nyie ndo mmetuleta hapa, na karibuni sana katika hii shule ya sekondari ya wasichana Msalato. Naomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na isiwe ni mwisho. Kama kutakuwa kuna lolote, basi tunawakaribisha sana.
Hata hivyo, mkuu wa shule ya wasichana ya Msalato Mwalimu Mwasiti Bakari hapa anaeleza upungufu wa maji na kusema kuwa unachangiwa na kukosekana kwa utulivu kwa wanafunzi katika masomo yao na kushindwa kutunza mazingira ipasavyo.
Ndio nimepokea mradi huu kutoka kwa wanafunzi waliosoma Msalato miaka ya nyuma. Shule hii ilikuwa na changamoto ya maji. Maji tulikuwa tunapata kutoka DUWASA, lakini yalikuwa hayatoshelezi na yanatoka kwa presha ndogo na sio siku zote. Upungufu wa maji ulikuwa unawafanya wanafunzi wasisome kwa utulivu, kwa sababu muda wote anawaza kutoka nje aende akatafute maji. Vile vile tulikuwa tunashindwa kuboresha mazingira. Maji madogo yaliyokuwa yanapatikana tulikuwa tumeyaelekeza kwenye chakula, usafi wao binafsi na usafi wa mabweni. Kidogo sana tulikuwa tunamwagilia miti ili kuweza kuilinda isife. Hata bustani tulivyokuwa tunaanzisha zilikuwa zinakufa. Mara nyingi tulikuwa tunalima bustani wakati wa masika, baada ya hapo kidogo sana zinakufa. Upatikanaji wa maji haya utainua taaluma kwa sababu wanafunzi watajikita zaidi kwenye masomo.
Wanafunzi wa shule hiyo nao hawakuwa mbali kueleza furaha yao baada ya kupatiwa maji. Elizabeth Mwakalindile, dada mkuu wa shule hiyo, sambamba na Zamda Mshesha, mwanafunzi wa shule hiyo, Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao, wametoa shukrani zao kwa umoja wa wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kwa utekelezaji wa mradi huo ambao umekuwa mkombozi kwao, huku wakiahidi kusoma kwa bidii.
Niko hapa mbele zenu kuwashukuru kwa ajili ya mradi huu ambao umekuja shuleni kwetu. Kwa kiasi kikubwa sisi kwetu umekuwa furaha, tumepokea kwa furaha kubwa na shangwe, kwa sababu tunaamini utaenda kutatua changamoto zote ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapo awali. Cha kwanza, siku nyingine unakuta maji yalikuwa yanatoka na presha ndogo sana. Tunahitaji kufanya usafi, tunahitaji pia hata maji ya kutumia, maji ya kunywa, maji mabomba yale ambayo tunajua yanatoa maji tiririka yalikuwa sio salama, tunachukua yale ya kisimani, hata tunaumwa matumbo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umekuja kubadilisha mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo tunapenda kuahidi kwamba tutasoma kwa bidii, kwa sababu hata ule muda ambao ulikuwa unapotea katika kupanga foleni, kutafuta maji kwa pamoja, kwenda kusubiri maji ya kwenda kufanya usafi na kumwagilia maua, wote tutakuwa tunakutumia katika kusoma. Kwa hiyo tunaahidi kubwa sana. Pia asante kwa ajili ya Msalato alumni ambao wamekuja, mabinti wa zamani ambao walisoma hapa, wametusaidia, lakini pia wametupa chachu. Hata sisi tutakapotoka hapa tutakuwa ambassadors wema, mabalozi wazuri baadaye.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo anatoa wito kwa wanafunzi wengine kuendelea kutoa msaada katika shule hiyo, huku akieleza kufurahishwa na umoja huo.
Sisi mkoa wa Dodoma tumefurahishwa sana na tukio lenu la wanafunzi wa zamani mliosoma katika mkoa wetu wa Dodoma, kuona namna gani mmeweza kuleta fadhila na kuona namna gani mnaweza kutendea shule ambayo mmeweza kusoma. Lakini niweze kutoa rai kwa wanafunzi wengine waliosoma katika shule nyingine kuiga mfano wa hawa wamama ambao wamepita katika shule yetu ya Msalato na wameona waweze kuleta upendo huu. Lakini nitoe rai, kama mmewasikiliza vizuri, mimi mwenyewe niliwasikiliza wamama mambo waliokuwa wanayafanya shuleni hapa. Moja wapo EK, kilimo cha kujitegemea kilichoanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka gani? Wanafunzi, nauliza wanafunzi. Aha, haya tuendelee. Kwa hiyo kwenye hii shule jamani, mna bustani, bustani zipo. Sasa kama hakuna bustani tayari tulikuwa tuna kilio cha maji, maji yamekuja. Maji yamefanyaje? Maji yamefanyaje? Sasa hapa siku tukirudi Msalato Sekondari tutakutana na bustani za mboga mboga kwa ajili ya lishe ya watoto, kwa sababu tayari tuna nini? Tuna maji ambayo tumeletewa na wanafunzi wa zamani waliosoma Msalato. Ni kweli sio kweli? Lakini kuna kitu nilijifunza kutoka kwao, walikuwa na michezo. Michezo tunayo hatuna? Kwa hiyo tuna kitu tunasema vitalu. Mkuu wa shule ya Msalato, tunaonekana vitalu bwana. Msalato sio vipaji tu vya darasani. Mimi Msalato leo nimejifunza tuna vipaji vingi sana. Tamani Msalato pia tupate vitalu vya michezo kama vilivyokuwa wakati ule enzi za wazazi wetu, enzi za hawa mama zangu. Mimi leo hawa mama hawa jamani, wamenitoa kimasomaso, mmeniongezea siku za kuishi. Mwisho kabisa wazazi wangu niweze kupata kuwakaribisha Dodoma. Dodoma tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Kufuatia masimulizi haya mpaka kufikia hapa, pongezi za dhati na za pekee kabisa zimfikie Bi Betty Madili maarufu zaidi kama Mama G, ambaye hajafanikiwa kufika hapa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake, lakini pia ameshiriki kutoa msaada mkubwa kwa waandishi wa habari mpaka kufanikisha jambo hili. Niliyekuletea masimulizi haya, jina langu ni Josephine Kaponya, nikiwa na mpiga picha wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Fadhili Komba.